Bwana sawa, nipo na Hans Masudi, mchezaji wa Kino Boys kwa maana ya Kinondoni Municipal Council KMC, na tupo hapa KMC Complex kwa ajili ya kuzungumza naye. Bwana Hans, kwanza mambo vipi ndugu yangu?
Poa Mungu.
Uko vizuri?
Salama kabisa.
Bwana, maisha kwanza ya KMC anasemaje?
Mazuri sana, Mungu anajalia.
Una enjoy?
Sana.
Umefika kwenye malengo yako ama mwisho wa malengo yako kama mchezaji?
Bado. Bado.
Bado una ndoto nyingine kubwa kama ipi?
Ndoto ninatakiwa nifike mbali zaidi. Kikubwa ni kujitihada na upambanaji. Kwa hiyo mimi najiona ila hapa nilipofika namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini bado nahitaji kufika mbali zaidi.
Pengine unawaza ama unatamani kucheza nje ya nchi, ama kama hapa ni Tanzania unatamani kucheza pengine timu za juu zaidi ya KMC?
Of course, kila ndoto ya mchezaji anatamani kwenda kucheza nje au kucheza timu kubwa za hapa Tanzania. Kama ndoto yangu mimi natamani sana kwenda kucheza nje. Ni ndoto ambayo kila siku ambayo napambana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kuna siku nitaenda kupambana, nitaenda kucheza soka la kulipwa nje.
Sawa, kuna watu wanamzungumzia vizuri sana Mwalimu Moalin kwamba ni miongoni mwa mwalimu ambaye anajua sana kuishi na wachezaji. Wewe ni mchezaji wa KMC, ni mwalimu wako, tuthibitishie hili. Mwalimu Moalin ni mwalimu wa aina gani hasa kwa wachezaji?
Ni mwalimu bora sana, afu mzungu. Umeelewa? Nikwambia mwalimu bora afu mzungu nakuwa na maana. Ni mtu mmoja bora sana, mimi nampenda na imani wachezaji wote wanamkubali kwa sababu ya vitu ambavyo anavifanya au vitu ambavyo tunapambana naye ni vikubwa sana. Kwa hiyo kwetu sisi ana motivation kubwa kwa wachezaji, hata ukiangalia kwa benchi la ufundi lote. Kwa hiyo ni mtu mmoja ambaye ni bora sana kwetu sisi, tunajivunia kufanya kazi na yeye.
Unaikumbuka mechi yako ya kwanza kucheza ligi kuu?
Naikumbuka
Ilikuwa ni mechi gani?
Alliance vizazi mbao
Ilikuwa mechi yako ya kwanza.
ya kwanza.
Watu wa Mwanza wote hao. Ilikuwaje?
Tulifunga goli moja, ndio ilikuwa mechi ya kwanza, alafu nilikuwa naoza mwenyewe. 1-0.
Yaani wewe ukiwa kama nahodha.
Alliance nimeiongoza naoza misimu yote kuanzia daraja la kwanza, la pili, sijui ligi ya mkoa mpaka Premier. Nilikuwa naongoza, ndio nilikuwa naoza.
Baadaye ukaenda Coastal Union.
Baadaye kukaa kuna mvutano fulani hivi Alliance hapa hivi, kuna vitu tu havikwenda sawa. Kadumbukia Kenya. Katoka Kenya ndo nikaja kurudi Tanzania hapa kama miezi mingapi, nikaenda Coast.
Sawa, watu wengi pengine inawezekana kama hawafahamu, lakini wakati unatoka Coastal Union ulisajiliwa Dodoma Jiji. Lakini Dodoma Jiji hukucheza. Ukasajiliwa KMC. Ndiko ambako uko mpaka hivi sasa. Ilikuwaje? Ulisajiliwa Dodoma hukucheza, ukaibukia KMC. Na kesi yako ilikuwaje?
Hilo waga sipendi sana kulizungumzia kwa sababu nina management ambao wao ni wana maelezo ambao ni mazuri zaidi. Mimi kama mchezaji kazi yangu ni kufanya kazi hapa ndani ya uwanja. Kwa hiyo ama nje ya uwanja, let's say la mambo ya klabu nini, wao ndo wanakuwa wako bora sana katika kuiongelea tofauti na mimi mchezaji.
Lakini wewe mwenyewe binafsi wakati hiyo issue inaendelea ama hilo sakata linaendelea, lilikuwa linakuumiza kwa kiasi gani?
Mchezaji anatakiwa kucheza. Asipocheza lazima awe na stress. Kwa hiyo kama mimi ni mchezaji anahitaji kucheza, kuna time ile lazima kitu kinakuwa kinavuruga. Lakini namshukuru Mungu management iliweza kuplay part yake mpaka kuweza mimi kurudi uwanjani na kuweza kufanya vizuri.
Malengo ya KMC msimu huu ni kufanya vizuri. Mnaona mkifanikiwa kwa kiasi gani?
Kwa kiasi kikubwa ni kupambana na kufanya jitihada kubwa zaidi. Ninaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanya vizuri zaidi. Tuendelee kupambana na kuweza kushikamana, hilo tu.
Ligi hii na ligi iliyopita, ipi ligi bora kwako ama ligi ngumu kwako?
Zote ni ligi ngumu. Msimu ulioisha, msimu huu, na kadri siku zinavyozidi kwenda na kadri msimu unavyozidi kwenda unakuwa mgumu. Kwa hiyo kikubwa ni timu na wachezaji kujipanga vizuri katika kila msimu.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.